Jina langu ni Aurea Simtowe na ninakukaribisha katika MCL Matukio upate habari muhimu zilizojiri leo Alhamisi ya Novemba 23 mwaka 2017. Kampuni ya Mwananchi Communications Limited leo imezindua studio mpya ya kurekodia vipindi vya kurushwa kwenye mtandao wa YouTube. Akizindua, mkurugenzi wa bodi ya MCL Leonard Mususa amefurahi kwa mabadiliko hayo ambayo yanaendana na zama ya digital.
Tunaposema tunataka mabadiliko, lazima tuende na zama za kidijitali. Hii ni kampuni kubwa na tunataka kuona mambo kama haya. Tunaonyesha namna ya kuleta mabadiliko katika nyanja za kupeleka taarifa, za kuelimisha wasikilizaji wetu, wasomaji wetu. Kwa kweli inapendeza. Tunaona mnaendelea vizuri na ninaomba tu mzidi kuboresha hii studio. Kwa kweli inapendeza, na nimewaona kwenye clips. Nafikiri sasa mtaweza kutenda kazi nzuri zaidi. Tunategemea mambo mazuri tu kutoka kwenu.
Wasimamizi wa uchaguzi mdogo wa udiwani kata ya Kiroka wilaya Morogoro wametakiwa kuwa waadilifu na waaminifu wakati wa uchaguzi unaotarajia kufanyika Novemba 26 mwaka huu. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Sudi Mpili wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya wasimamizi hao yaliyotolewa zikiwa zimebaki siku 3 ili kufanyika kwa uchaguzi huo.
Ni jukumu la tume kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi wa kujaza nafasi hiyo iliyoachwa wazi. Pamoja na kuwa tume ndiyo yenye jukumu la kusimamia, kuendesha na kuratibu uchaguzi, wanaosimamia jukumu hilo kwa karibu zaidi ni nyinyi, wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupigia kura na makarani waongozaji, ambao kwa ujumla wenu ndio hasa mtakaofanya kazi hii muhimu sana. Kwa kifupi, mnabeba dhamana kubwa sana ya kutekeleza demokrasia katika nchi yetu na kuisaidia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutekeleza majukumu yake. Hakuna ambaye haelewi madhara ya kutofuata au kutozingatia taratibu za uchaguzi, hasa katika kipindi hiki ambacho chaguzi zetu zinafanyika katika mazingira ambayo yana hamasa kubwa sana ya kisiasa, kutoaminiana na wakati mwingine kutawaliwa na mihemuko tofauti ambayo tusipozingatia na kufuata taratibu za uchaguzi tutasababisha kesi nyingi za uchaguzi na kuitumbukiza nchi katika hasara kubwa.
Wakili wa mgombea wa udiwani kata ya Mhando jijini Mwanza, Gaspar Mwaniliela, amelaani kitendo cha polisi kuingia chumba cha mahakama na kuwakamata wateja wake muda mfupi baada ya kuachiwa huru kutokana na jamhuri kufuta kesi ya jinai ya kujeruhi inayowakabili.
Kwa ni kitendo ambacho sio kizuri, hakivutii sana. Tulitegemea kwamba wakati huu taifa linapoelekea kutaka kustawisha demokrasia, basi demokrasia ichukue mkondo wake na haki isimame. Na kwenye kutafuta haki, sheria peke yake haitoshi, ila ukweli pia unapaswa kuwa msingi wa haki. Kwa ni kitendo kilichosikitisha, lakini tuiachie mahakama tuone na polisi tuone wanachukua hatua gani, na sisi kama wanasheria tutaendelea kuchukua hatua na kufuatilia tukio hili.
Hadi hapo tunafika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi. Bila kusahau, bonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uweze kuendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na jioni njema.